Okay, tuangalie uchambuzi wa GBPUSD tukianza kwenye weekly time frame, tunaona kuwa price imefika kwenye eneo ambapo mwaka 2020 kwenye COVID levels ambapo tulipata hii sehemu ya bounce, ambapo tulipata sehemu ya support, so inakaribia kwenye hilo eneo. So tuki extend hapo tumeona kuwa graph imeanza kufanya rejection, lakini tukichukua Fibonacci yetu kutoka hii high hapa mpaka hii low, tumeona kuwa graph imefanya retracement vizuri kabisa kwenye 0.5, ambapo ina suggest kwamba tutaendelea kushuka chini kwa sababu tupo kwenye recession, possibly graph itaendelea kushuka chini possibly mpaka kwenye 1.1, lakini if not graph itaendelea kwenda juu kwa sababu hapa ilipo in terms of market maker theory, hapa tuna possibility kwamba graph imeshafanya stop hunt, kwa sababu watu wengi walio buy hapa watakuwa waliweka stop loss zao kidogo chini ya ile eneo hapa. Kwa hiyo tukiangalia pia kwenye line chart tunaona kuwa tuna M formation. Hii M formation tukiichukulia hapa tunaweza kupata sehemu ambapo tunataka graph ifanye retracement, kwa sababu tukichukua Fibonacci yetu kutoka hapa juu mpaka hapa chini tutaona kuwa tunataka graph yetu ifanye retracement either kwenye 0.5 au 0.6, kwa sababu tukiangalia pia kwenye candles tutaona kwamba tuna hii sehemu ambapo graph imefanya hizi candle wicks. So huu ndio uchambuzi tukiangazia kwenye weekly time frame, lakini pia tukishuka chini kwenye daily time frame tunacho expect hapa tumeona kuwa grafu imeshuka chini ilitengeneza formation ya flag, lakini tupo kwenye hii range ndani ya muda mrefu sasa hivi almost a week, ambapo tumekuwa tukicheza ndani ya ile eneo. So possibly kwa sababu kuna NFP next week, tunategemea kwamba grafu irudi juu. Kwa hiyo entry possibly itakuwa ni chini kidogo hapa baada ya kufanya stop hunt na kuendelea juu ili kuendelea na hii range yetu possibly mpaka kwenye hii neckline hapa ya M pattern. Lakini pia tukiangalia traders position kwenye hii chart yetu hapa tunaona kwamba watu wengi wameanza kufikiria, watu wengi bado wanabuy. Hii ni ya last week kwamba watu wengi bado wanabuy, lakini tunaona kwamba change in shorts, watu wengi wameanza kufunga shorts, watu wengi wameanza kufikiria kwamba okay, grafu inataka kurudi juu, so possibly hawa mpaka wabadilishe mentality yao ndo possibly market maker anaweza kaenda juu, lakini hapa tunachokitegemea entry yetu iwe chini kidogo ile eneo baada ya kufanya stop and then possibly tutaendelea kwenda juu. Okay, huo ndio uchambuzi wa GBP USD. Kwa uchambuzi zaidi endelea kufuatilia Safari FX Instagram, endelea kufuatilia Safari FX kwenye YouTube channel yetu, usisahau pia kusubscribe.